Imebasi tairi,
Yesu.
imebasi tairi, imeanguka, iko hivi ilivyo.
Amina. Haya mafuta yanamwagika hapo.
Imepata ajali,
Yesu, Yesu, Yesu.
imepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haitamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo. Wako hivi. Pasta yuko. Baba yuko.
Shukuru Mungu tumepata ajali, tumepata ajali
Chukua simu kule.
tukiwa karibu na kufika Chato.
Mungu wa mbinguni awatetee.
Gari imebasi tairi,
Yesu.
imebasi tairi, imeanguka, iko hivi ilivyo.
Amina. Haya mafuta yanamwagika hapo.
Imepata ajali,
Yesu, Yesu, Yesu.
imepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haitamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo. Wako hivi. Pasta yuko. Baba yuko.
Huu ni wimbo ambao mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aliwahi kuimba kudai haki ya mfanyabiashara wa Kariakoo aitwaye Ramadhani. Na mimi Sifa Bujuna nimeona ni vyema sana kutumia wimbo huu kudai haki ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa, Mbarikiwa apewe haki yake.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Kisa cha Mbarikiwa ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mchungaji Mbarikiwa aliyegombea ni kama ndoto, huwezi amini. Kama ni usajili alishughulikia miaka mingi, safari za Dodoma ili asajiliwe, lakini kimya kubwa kuliko mtoto wake wa pekee kauawa, naye kafungwa, na Wake naye pia anaumwa. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila namna, lakini kimya. Kwa kuwa asemayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyororo wa wanaohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kila mmoja atavuna alichokipanda.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Ninajua fika kuwa aliyoyafanya yamemweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mahali alipoona uovu kwa nguvu alionya, tena alikemea. Kwa manabii nako aligusa, kwa maskofu matapeli aligusa, kwa viongozi wadhalimu aligusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema kwani yeye Mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi yake kumulika uovu. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Mbarikiwa mpeni haki. Mbarikiwa mpeni haki, nasema Mbarikiwa mpeni haki.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua kuwa Mungu ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiona ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumuumiza watakaye, na ukiwagusa nasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi, wanampa majina kila aina, wanamwita mchochezi, wengine wanasema apingana na mamlaka. Niongee ukweli wa moyo, yeye hawezi kuvumilia anapoona uovu. Lidunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkimuondoa lakini ukweli mtabaki nao. Lakini najua baada ya miaka mtamkumbuka kwamba alikuwa kipoza joto. Sawa basi, mimi amueni kunichukia, nifanyeni lolote, lakini Mbarikiwa mpeni haki. Mbarikiwa mpeni haki. Namaliza kwa kusema mpeni haki yake. Nimemaliza.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Wimbo huu baada ya sakata hili kuisha, kama itakuwa ni lazima kuufuta na kuutoa watu wasiusikie, nitauondoa, lakini kwa wale watakaobaki nao sitakuwa na jinsi ya kufanya. Lakini kama utatakiwa ubaki kwa ajili ya kumbukumbu za wengine kujifunza, itakuwa vizuri tu.
Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamee, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake. Awa tulindane, tuonyane na tusamehane. Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake. Najua fika kwamba nifanyacho najiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mali ninapona uovu lazima nikemee tena niongee. Kwa wanasiasa ninagusa, maaskofu, manabii ninagusa, wawe waimbaji ninagusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi nilionayo ni kumulika mahali penye uovu. Nasema Ramadhani apewe haki yake. Unayewaza kufanya lolote juu yangu, fanya, mpeni haki yake. Ramadhani mpeni haki, apewe Ramadhani haki yake. Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake. Kupitia sakata hili nimejua bado Magufuli ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiita ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumudhurumu atakaye, na ukiwagusa wanasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi. Wananipa majina ya kila namna, wakisema ni kimbelembele, wengine wanasema huyu anatafuta kiki. Niongee ukweli wa moyo, mimi siwezi kuvumilia ninapona dhuluma. Li dunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkiniondoa, lakini ujumbe mtabaki nao. Lakini Joto. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Ramadhani mpeni haki. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani namaliza, mpeni haki. Nimemaliza. Kama semayo ni kweli, Ramadhani apewe haki yake. Mimi Mbarikiwa, kwa yote ambayo inaonekana nikigusa uovu, waovu mnaona ninawakosesha raha. Mimi wazeni lolote, najua kabisa haki yenyewe ya kuhubiri ni kwa neema tu na Mungu tunaendelea kuhubiri, lakini kwa mujibu wa haki ya hii dunia, nani wana sifa ya kuhubiri? Hatustahili. Lakini sina sadaka nyingine yoyote niwezayo kumpa Mungu kwa kunirudisha kutoka mautini. Alisema sadaka nitakayomtolea kila penye dhuluma, kila penye uonevu, nikaongee kwa niaba yake. Najua Ramadhani sio Mkristo, lakini utu ulikuweko kabla dini zetu.